Na mtazamaji, na tukirejelea taarifa tuliyodokeza hapo awali ni kuwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya Monica Kimani, Joseph Irungu, atafunguliwa mashtaka ya mauaji wiki ijayo. Idara ya upelelezi wa jinai imesema kuwa ina ushahidi wa kutosha wa kumpata Irungu na hatia ya kumuua Monica.
Wakati huo huo, sampuli za mwanahabari Jacque Maribe zimechukuliwa kwa uchunguzi wa DNA ili kujua kama alikuwa katika eneo la mauaji.
Siku 10 zilizotolewa na mahakama za kuchunguza kuhusika kwa Joseph Irungu katika mauaji ya kikatili ya Monica Kimani zinaisha Jumapili. Lakini mshukiwa hatotoka kizuizini. Atafikishwa mahakamani kwa mara ya pili, lakini atafunguliwa mashtaka ya kumuua Monica.
We must balance the rights.
Upande wa mashtaka unaimani kuwa umekusanya ushahidi wa kutosha wa kuendeleza mashtaka hayo. Miongoni mwa ithibati zitakazotumika ni matokeo ya DNA na matokeo ya uchunguzi wa alama za vidole yaliyoonyesha kuwa mshukiwa alikuwa katika nyumba aliyouawa Monica mtaani Kilimani, Nairobi. Upande huo wa mashtaka pia ulipata vipande vilivyochomwa vya nguo zilizokuwa zimevaliwa na mshukiwa usiku wa mauaji. Serikali pia itamshtaki Irungu kwa kutoa maelezo ya uongo. Baada ya mauaji, Irungu alijipeleka polisi na kudai kuwa jeraha la risasi alilonalo lilitokana na kushambuliwa na watu wasiojulikana. Imebainika kuwa Irungu alijipiga risasi katika kile ambacho mchumbake Maribe alisema ni jaribio la kujiua. Shtaka lilo hilo la kutosema ukweli huenda likamkabidhi Maribe ambaye amekuwa na taarifa tofauti tofauti kuhusiana na mauaji ya Monica. Leo sampuli zake zimechukuliwa kwa ajili ya uchunguzi wa DNA. Mshukiwa mwingine ni Brian Kasaine ambaye pia atafanyiwa uchunguzi wa DNA. Bastola ya Kasaine ilitumiwa na Irungu na imegundulika kuwa Kasaine hana kibali ya kuwa nayo. Kibali alichopewa Kasaine kilimalizika muda wake mwaka wa 2016. Kesi dhidi ya washukiwa hao watatu zinatarajiwa kuhamishwa kutoka Kiambu hadi Nairobi. Brenda Wanga, NTV.